Mtazamaji wa DTV, assalamu alaikum, Idil Mubarak. Bado tunazunguka kusambaza sadaka ya nyama ya mbuzi ambayo tulianza tangu jana kama ambavyo tumekujuza. Jana tulikuwa maeneo ya Kigamboni katika kituo kile cha watoto yatima. Tukatoka kwa bibi na babu, ni mbali kidogo, na wakati huu tupo maeneo ya Tandika kwa Bibi Mwajuma, ama unaweza kumuita Mama Hussein. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Idil Mubarak.
Asaidie.
Haya. Bibi umejibuje?
Leo mbona ana furaha hivi?
Ngoja bibi umejibuje?
Hata sielewi wenzangu.
Sema taqabbal minni wa minkum.
Vizuri. Sijui.
Mimi sinakufundisha taqabbal minni wa minkum.
Hayo si ndo
Bali takabali.
Taqabbal minni wa minkum.
Takabali mini miniko.
Haya.
nini?
Basi panatosha, basi. Ehe, haya niambie unaendeleaje?
Tujambo kidogo.
Mimi bwana nilisafiri, lakini Fabian akaniambia kwamba bibi bwana amedondoka, ameumia. Ehe, unaendeleaje?
Sasa si jambo, namshukuru Mungu.
Ulipata dawa vizuri, ukatibiwa vizuri?
Nilipata dawa. Kaenda kununua dawa dukani nikarudi. Pakapaka. Huyo bwana akaja nikamwelekeza jinsi ilivyo kwa kuipata dawa ile, akanisikiliza. Ndio.
Sawa, pole sana.
Shapoa.
Haya, na Hussein naye kuna kipindi nikasikia amepotea, lakini baadaye akapatikana, lakini nikasikia hali yake sio nzuri. Vipi sasa hivi anaendeleaje?
Hali yake hata sio mzuri.
Hali yake sio nzuri.
Maana dawa zingine nikimpa naona hali ile ile. Kama tulienda kwanza nani hapa Temeke juzi. Naona anadondoka tu kila wakati, ndo basi akidondoka tu kila wakati basi na akili zake zote zinafanya nini? Zinavurugika.
Uliwaambia wale madaktari pale Temeke?
Niliwaambia na lile kadi nimewapa.
Uliwaambia wakasemaje?
Sasa kupima tu hawajapima. Wameniambia tarehe ngapi? Tarehe 9 si Jumanne nifike pale waangalie.
Jumanne ya wiki ijayo.
Jumanne. Leo Jumaa ngapi?
Leo ni Jumamosi.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne inabidi aende nimpeleke kule.
Aha.
Ni tangu aanze kueleza yeye sioni hata kitu cha maana, kudondoka dondoka.
Kwa hiyo leo ameshindwa hata kwenda kuswali.
Awe kashindwa, hawezi kabisa, kashindwa.
Lakini vipi zile kurupushani zake? Ndio vile ama amepunguza kidogo kwa sababu ya kumwa?
Ndio shauri ya kuumwa bwana.
Au ndo kiondoki lakini?
Aondoke mara kwa mara. Aliondoka lakini hapa karudi ndo mpaka leo hajatoka tena, yuko ndani.
Ah, pole sana.
Ingia ndani. Maana
Na labda sasa katika mazingira haya ambayo watu wanaokuzunguka labda wanakupa msaada wowote kuhusu Hussein, na labda kule anakoswali ushawahi kuzungumza nao au wanasema nini?
nishazungumza naye lakini sijapata kitu.
Waambie basi waje wamwombee hata dua.
Na dua niliwaambia siku zile, jamani muombeni dua huyu. Maana dawa mimi namaliza kumpa dawa lakini wapi hali ile.
Na juzi alivyopotea alikaa siku ngapi hukumwona?
Kune.
Siku 4. Na alipatikana wapi?
Alipatikana Mbagala huko nani Sabasaba ndani huko.
Sabasaba ndani
Saba saba kwa mpili au saba saba ipi?
Huko. Sabasaba hiyo.
ya kwa mbili.
Ile kwa mpili sija wapi nasikia ndo wakamuona bwana mmoja anatoka huku. Kaenda kwa ndugu zake, kwenda wakamuona watu wamemzomea wengi. Pale kuna nini? Kwenda pale ndo akamkuta bwana Hussein.
Na alivyokuja alikuwa salama?
Jambo ndo hivyo hivyo nyondi nyondi hivyo, anasema nimepigwa mikononi, naona mikono inaniuma, miguu inaniuma, basi naona ovyo. Basi mpaka leo.
Kwa sasa hivi yuko ndani mmemfungia au yuko amekaa?
Nimemfungia ndani.
Yaani umemfungia wewe mwenyewe?
Ni kwamba unahofia kwamba anaweza akatoka akakimbia tena hapa.
Nimemfungia ndani. Ndo nakopa na uoga huo sasa.
Aha.
Tembea wewe siku hata yale macho ikifika saa ngapi hata haoni vizuri.
Usiku? Kwani ana matatizo ya macho?
Lakini kula na kula.
Kula na kula. Akiwepo jambo kidogo nampa na kula, kikataa lakini nakaa baadaye nampa chakula na kula.
Kuna muda alishakupoteaga wiki nzima?
Kwa siku 4 tu.
Hii ya juzi ndo ni ilikopo imezidisha zaidi siku 4 kuonekana.
Ya juzi siku 4. Baada mara ya kwanza akarudishwa. Mara ya pili akarudishwa. Sasa juzi ndio siku ya siku 4.
Pole sana bibi.
Haya.
Mwajuma yuko wapi?
Mwajuma kapeleka simu nani hapo kwa chaji.
Simu yako au ya kwake?
Ndo mimi.
Simu yangu.
No, jana nimekupigia sijakupata, umembe ilikuwa imeisha chaji.
Ile simu yako. Vipi maendeleo yake ya shule?
Mimi najua kusoma, najua kina namuona tunaenda shuleni, anaenda shuleni.
Eti bibi anamuonaga.
Michezo yake ile ya.
Sasa mimi sielewi. Sielewi kama anasoma kweli au vipi.
Wewe bibi uangalie madaftari yake?
Najua kusoma.
Ah.
Ah.
Sisi tulikuwa hatusomi.
Wewe kumbe unyi.
Enzi zenu.
Tulikuwa enzi zamani tunakimbia mvunguni.
Mkipelekwa shule.
Wanakuja walimu pale, jamaa tunataka mtoto fulani hapa yupo. Hayupo, kumbe
Alafu watoto wa kike mlikuwa ampeleki shule au?
tupige tukopo tupelekwi.
Watoto wa kike au?
Tunasikia ndani waambia wamekuja walimu hao, wanakuja kutafuta watoto.
Au mlikuwa hamtaki?
Hata sasa tutaki.
Au wazazi?
Au wazazi ndio walikuwa hawataki?
Wazee ndo walikuwa wanakataa.
Mkasome.
Wazee wanasema hapana, tutageuka Mkristo si kitu gani lelelele waka.
Ah, walikuwa wanasema mtabadilishwa dini enzi hizo za wakoloni,
Mtabadilisha dini ndio sasa watabadilisha dini ndio maana watoto wasisome.
shule za Kikristo Kristo.
Si kitu gani wanaokuambia unapelekwa huko polini unajificha huko.
Sionekane kabisa.
Lakini hamna shida.
Usionekane.
Kuna watu pia Adamu walikuwa wanalizungumzia, wanasema watoto wengi kipindi kile ndio walikuwa wanasambaza dini ya nini? Ya Kikristo.
Ya Ukristo.
Basi tuka
Kipindi kile.
Mimi hata mimi babangu najua alisoma kipindi hicho.
ndio.
Walikuwa wanaimba kwaya kama kawaida. Lakini mwisho wa siku kila mtu ana, kwa sababu walikuwa ni watu wazima, alibaki kuwa na imani yake hivyo mpaka akasoma kamaliza, tukazaliwa na sie.
Ana imani yake.
Kwa hiyo sisi hatukulaumu sana, lakini pia ulikuwa na nafasi hata kipindi hiki ushakuwa mtu mzima ukajifunza.
Kuna elimu za watu wazima zile bibi unazijua.
Ngumbalo ukaamua kuacha.
Niliendaga siku mbili tatu tu basi.
Ulikuwa uelewi ya?
Hivi bibi haujutii kwamba hujui kusoma na kuandika?
Sasa hata sasa kuandika sijui, lakini kwa jina ndo nalifikiri jina langu limekaa vipi basi.
Aha.
Bibi na wewe uende sasa shule
Siku nyingi lakini sasa ndo niende wapi tena?
ukasome sasa hivi mikataba.
Macho yenyewe sasa, macho yenyewe yote sasa mikufa.
Wanakuambia imeisha hiyo.
Hayafai. Hayafanyi kazi, lakini tunawalia wenzetu wamesoma.
Imeisha hiyo.
Lakini hakuna shida kama wewe wajukuu si hao wanasoma.
Wajukuu ndo kusikia.
Wakina Mwajuma. Cha msingi unasikia bibi?
Wanakuongopea lazima kupigia huyu fulani, kumbe uongo.
Unasikia?
Anawapigia watu wengine.
Sasa ina maana bibi, hela zako ukitumia kwenye simu nani huaga anaziangalia?
Mwenye simu. Sasa mwenye simu akitumia sana ananitumia kama hivyo Mwajuma
Ah, wewe unajua hii imetumwa shilingi ngapi?
Unajua ni shilingi ngapi?
sijui.
Kwa anayekwambiaga nani?
Wanasema Mwajuma huyo, Mwajuma sio.
Mwaji kwa Mwajuma ndo akwambia hii imetumwa hela kadhaa.
Mwajuma ndo anasema wakati ule unasikia Mwajuma kata na kama uko na bibi.
Itakaa vizuri na Mwajuma.
Lakini sasa hela hizo nakupa hela ya shule ya nini, kini nyingine umpe nani nani mama bibi yako mpe kidogo na hela za kula kula labda na huyo nani Huseni hivyo hivyo mpe, unaona ndo nawasikiaga sasa.
Lakini hujui imetumwa shilingi ngapi?
Aka so nikachunguza nikamwambia
Lakini ukiziona hivi unajua kwamba hii ni shilingi ngapi, unazijua.
Mwajuma sana, nikafanya Mwajuma.
Yani kwa mfano wewe basi unaendelea na biashara ya mkaa, unajua kabisa hii ni 10,000, 10,000. Unaweza ukazihesabu, ukazijua ni shilingi ngapi.
10, 20, 30, 40, 50 nazijua hapo basi.
Au ndio wenyewe mnatumia, ndio ile wanatumia ama 12 haya.
Mwisho 50. Kwani bibi
14 haya.
Naanza hivi, naanza 1 2 3.
milioni na elfu kumi ngapi?
Sasa nazijua ndio kwanza nazijua saa hizi. Yaani kwa mimi nachezea hela mimi.
Jamani, huyu mwanamke mimi sasa jamani.
Jamani, sasa utafanya ndio
Na nataka nioe kweli. Sasa mahari yangu si unipunguzie kidogo.
utanifundisha.
Sasa unipunguzie kidogo mahari.
Ipo.
Huyu nitampa 300,000 namwambia milioni hiyo.
Mi chochote kile.
Chochote unachukua.
Mimi nafikia.
Hata masafu.
Chochote kile mimi naweza nikachukua.
Kwani bibi wewe zamani uliolewa kimila au uliolewa nani kabisa?
Kwa kabisa.
Yaani zamani uliolewa kimila au uliolewa ndoa ile ya kufungishwa kama na shehe?
Sio kufukusha na washehe.
Unafungishwa na nani?
Uliolewa kimila.
Sio kwa wazazi wakisema nataka mtoto fulani, sawa, wakikubaliana.
Kwani kipindi hicho dini ilikuwa haipo bibi?
Wakati wenyewe ilikuwepo, sijui ipo, sijui wakati ule.
Kwani bibi umeolewa mwaka gani?
Sijui hata mwaka wenyewe.
Ushasahau?
Kwa bibi sasa hivi wewe una miaka mingapi? Au hujui hata miaka yako?
Sijui hata miaka yenyewe, mwaka wa njaa.
Umezaliwa mwaka gani? Mwaka 30 na ngapi? Au 40 na ngapi?
Au 60 na ngapi?
Au 50 na ngapi?
Uhuru umekukuta
Ngoja, ulikuwa kipindi cha Mwinyi au? No, eti kipindi cha Mwalimu Nyerere.
Mwenye kisha nisha ninaye.
Mwinyi ulikuwa na akili zako timamu kabisa. Cha Nyerere
Nyerere?
Naye.
Nyerere tangia wa uhuru.
kabla ya uhuru. Uhuru unapatikana upo.
Uhuru wewe mtu mkubwa
Mtu mkubwa kabisa.
kabisa. Bibi atakuwa na miaka 71, 72.
Inawezekana.
Itakuwa hivyo.
Ila sasa mwanangu ndio sema si nani lakini kabisa siku nyingi.
Sasa bibi, unakulaga nini sana? Mbona afya yako bado nzuri?
Sasa nifanyeje?
Unafanyaga mazoezi?
Sikuvumilia tu maisha.
Unavumilia nini maisha?
Bibi
Ukipiga ugali tembele maisha yanaenda, au sio?
Kula.
anazivumilia shida.
Kama hivi nikipata kama kijunia kimoja cha mkaa. Hivyo bwana, mimi mingine michenge mitupu, basi ile chenga napikia, nikipata 100,000 kwenda kuminyaminya hapa bamia na robo ya unga na kula na shiba.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda. Hata nikinitafuta.
Hivi bibi, ngoja nataka nikuulize. Hivi asili yenu kwenu nyewe ni wapi?
Si Liwale.
Liwale. Ah, Liwale nani Lindi.
Kwa Walindi. Kwa Walindi.
Lindi. Kwa hiyo ni kabila gani?
Ni Lindi. Ni Mgindo huyo.
Wewe unataka kunijua kabila naye huyu naye.
Mkindo.
Nataka nioe siku nyingine kwa nijue kabila kweli jamani.
Eti anataka
Yaani ndo najiuliza.
Au ulingoja nani mshenga?
tukambike hapa.
Ah, mshenga sasa mimi nitakuwaje kimbelembele mpaka kuuliza kabila?
Mimi ndiye ninayetakiwa niulize.
Mshenga ndo atakuwa.
Kwa Liwale kule sehemu gani?
Wewe
Mimi unajua mimi niliishi na Chingwea. Liwale nishawaienda mara nyingi sana, Ruangwa nishawaienda, Kilwa, Mtwara kule kabisa nishawahi kwenda, Masasi.
ulienda huko sasa kuna ndugu zangu tu. Mimi baada ku nani ikabini kulia wapi hapa nini mtaa wa Ndengereko hapa bondeni bondeni, ama yake semaga bondeni. Nikakaa kaa nimekulia hapa, lakini kusikaa sijarudia tena.
Ukurudi tena Liwale.
Baada amefariki wazazi tena, basi sina ndugu tena.
Kwa hiyo ukaolewa huku huku, maisha yakaendelea huko.
Sasa bibi,
Mara mwisho ulienda lini nani Liwale?
Aya, siku nyingi sana.
Mwaka gani?
Aya, miaka mingi sana. Kwamba sasa kuko kuzuri, sijui mimi nasikia tu.
Liwale kuzuri.
kwa hujaenda muda mwingi?
Siku nyingi sana.
Sasa bibi, ili hii hapa eneo hili ni center sana. Yaani wewe uko mjini. Hili eneo ni la mume wako, si ndio? Ambao ni mke mkubwa na mke mdogo. Ah.
Lakini mimi naona na majanga tena najuta tangu siku zile zile, sasa ningeona ningekuwepo kama sehemu zangu.
Unajuta nini?
Sina la sina mwanangu kama hivyo ndo kama nazidi.
Ni mpango ya Mungu bibi.
Aka pango ya Mungu na anaiogopa hata chumba chake anakiogopa.
Sikiliza bibi. Nisikilize bibi. Nisikilize nikwambie kitu bibi. Kwanza, jambo la kwanza, fanya kitu kimoja. Kawaombe sana wale mashehe pale waje wakupigie dua, sawa? Lakini jambo la pili,
Lakini bibi Hussein si aliombewa, alisomewa dua kabisa.
Nana.
Yule mama siku ile mbili akasomewa dua.
Mama yule alikuja siku hizi siku mbili. Nikatoa siku ya kwanza 10,000, nikatoa tena 10,000. Tutamleta tena huyo shehe, sawa.
Alisomewa kabisa dua, si ndio?
Yule bwana akaambia nitamleta tena sasa, ndio ji huyo mama ndugu yao hao jamaa.
Ila unajua Adamu, kuna wakati bibi anachoongea ni cha kweli, kwa sababu unajua masuala ya familia.
Hakurudi tena.
Afu ukiangalia hapa ni center. Jamani, hapa kwa bibi ni center, yani ni Temeke center. Eneo hili ni hot, wanasema hot cake. Kwa hiyo hivyo. Haya bana, Adamu maliza tu.
Bibi, sisi bana tumetoka tulikotoka huko. Hivi mko wangapi hapa leo?
Eti bibi mpo ngapi? Bibi hata mahesabu ya watu wangapi? Jamani mwanamke.
Upo wewe, yupo Mwajuma, yupo Huseni, yupo na nani?
Na ule rafiki niona mtoto wa shangazi yao sio?
Huyo mdogo wake mtoto wa dadake.
Ah, hebu chukua huo mfuniko basi, maana hukuleta chombo. Bibi, zawadi yako hii hapa. Ehe, sisi bwana, kuna mtu alitutumia pesa akatuambia kanunueni mbuzi, lakini katika huyo mbuzi msimsahau Bi Mwajuma. Sawa eh? Sasa tungekuwa na shida, tungekuwa na kisu tungepunguzia hii, lakini sasa inahitaji panga hili.
Acha tutaenda kuna nini kule.
Basi bibi, wewe nafikiri itawasaidia kwa siku ya leo hii hapa. La labda utoe shukrani tu kwa yule ambaye amesababisha tumepata hii sadaka.
Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie wenye kutoa hiyo mboga. Mungu awajalie wazidishie baraka.
Amina, amina.
Wazidi kuendelea vivi kwa imani yao.
Sawa.
Sawa.
Amina, amina. Basi mtazamaji, sisi kama hivyo tumemkabidhi bibi Mwajuma. Hebu njoo nisalimie kwanza. Bibi, kapeleke hiyo nani hiyo mboga.
Afu bibi Mwajuma unajua anatembea na simu huko anajidikodi.
Nizungumze kwanza na Mwajuma.
Yaani Mwajuma kisa amejiona mweupe sana, analinga sana huyu mwanamke
Hebu
Shika kwanza basi.
siku hizi.
shika kwanza.
Haina chaji.
Hamna.
Hajafika.
Umeme hamna?
Mimi
Jana hujaona miss call yangu Mwajuma nimekupigia?
Wewe kaa hapo.
Hamna chaji.
Rafiki yako
Kwa nini unapenda kuondoka ondoka nyumbani? Wewe marafiki zako hawakusindikizi, lakini wewe kila siku ndio unawasindikiza.
Wananisindikiza.
Wapi?
uenda sokoni kununua nini?
Ulienda kununua nini sokoni?
Barabara.
Alitumwa
Alituma kununua nini?
viungo vya kupikia kwao.
Sasa wewe kwa nini unaondoka wakati wewe ndio unatakiwa ufanye shughuli za hapa nyumbani zote?
Nani unategemea atafanya hizi kazi za hapa?
Mimi.
Sasa kama wewe ndio unatakiwa ufanye kazi za hapa na unaondoka, au ulishazifanya baadhi ya shughuli?
Haipa mchele.
Haya, shule mmeshafunga?
Ndio kumbe najua.
Hamjafunga? Hivi si uko form 2, form 3? Form 3. Na lini shule?
Hatujafunga shule.
Hamfungi?
Ndio.
Kwa nini hamfungi?
Sijui tunaenda kusoma.
Mitihani mmefanya lakini imekuwaje?
Ndio. Bado hatujageiwa.
Hamjapewa nani matokeo. Lakini umeionaje? Migumu mirahisi?
Ya kawaida.
Mitihani iliyopita
Hatujafanya mtihani.
hamkufanya majaribio yoyote?
Tunafanya.
Unapata ngapi? Unapata ngapi kwenye majaribio unayofanya?
Napata D.
D ni 40 na inaanzia D inaanzia ngapi? Inaanzia 30. Kwani ngoja. Kwa hiyo unapata kuanzia 30 kushuka. Yani ile alama yako ya juu kabisa ni ngapi?
Kiwango cha juu kabisa.
40.
40. Kwenye somo gani?
Nilio civics.
Nini?
Civics eti.
Civics.
Civics. Kwa hata Kiswahili hiki ambacho tunazungumza unashindwa kupata hata 50 kwenda mbele. Kweli?
Anakuzidi mpaka bibi kweli?
Unashindwa na bibi ambaye hajasoma hata darasa moja.
Eti.
Hebu niambie kipi ambacho kinakufanya unapata ugumu mpaka unakuwa na matokeo mabaya hivi?
Hamna.
Shida ni nini?
Hamna shida.
Unajisomea kwanza? Maana inabidi tujue hilo.
Najisomea darasa siku zote.
Sasa yani kama unajisomea, shule unaenda, nini ambacho kinakufanya upate matokeo mazuri? Hebu tuambie tukusaidie. Si tumepita ulikopita. Yaani shule unaenda, kujisomea unajisomea, lakini matokeo unayopata ni mabovu.
Mtihani huo.
Tatizo ni nini?
No tatizo.
Au unataka uende tuition?
Ndio.
Tuition.
Ndio.
Chuo yenyewe Adam,
Una uhakika ukienda tuition utafaulu?
Ndio.
chuo muda wa kwenda chuo hana, muda wa kwenda tuition anao. Chuo unaenda wewe?
Utaupata huo kwenda tuition?
Ninao, ndio naenda.
Chuo unaenda?
Ndio.
Uko sura gani sasa hivi?
Eh? Inna arsalna.
Mbona kama hiyo sura kila siku ndio hiyo hiyo?
Inaanzana na Lailatul Qadr.
Inna arsalna.
Ina arsalna.
Ndio.
Mbona sura kila siku ndio hiyo hiyo Adam?
Sio.
Alafu hiyo sura siku ile mbona kama wewe sura moja unasoma mwezi mzima?
Aka.
Sikiliza Mwajuma. Unajua unapoenda shuleni ni kwa ajili ya maisha yako. Sawa? Unapotuona sisi leo hii, kama tusingeenda shule, tusingeweza kufanya hizi kazi ambazo tunazifanya. Ndiyo, mtu yote anaweza akafanya, lakini si kwa ule weledi ambao watu wanausoma wakiwa vyuoni. Umeelewa? Tunategemea baadaye uwe nesi, uwe daktari, uwe mhasibu, uwe na kazi nzuri ambayo baadaye hata sisi hapa pengine kipindi hicho tushakuwa watu wazima na kupigia mdogo wangu Mwajuma leo mimi sielewi, wadogo zako kulewa na njaa, unanitumia shilingi 5,000. Basi kaka 5,000 hii hapo.
Au wewe Mwajuma unataka kuwa nani?
Kanunue kilo moja. Au unataka uwe nani wewe mwenzetu?
Nesi
Kwa heri.
Sasa nesi.
Adam tuondoke. Kwa matokeo yenyewe ndio haya. Ha!
Kwa matokeo hayo.
Mwajuma.
Haya. Mtazamaji wa DTV, sisi tumemaliza hivyo, tulikuwa tumezungumza na bibi hapa, lakini kama alivyosema Hussein, hali yake bado si nzuri, wamefungia ndani humo. Lakini pia tumezungumza na Mwajuma hapa, bado matokeo yake sio mazuri, lakini bado tutakuwa tunaendelea kumshauri na kumshauri. Mwajuma, unatakiwa usome kwa bidii sana, ifikie hatua yani uwe na ratiba kwamba natafuta maisha yangu, sawa? Unasoma, unatafuta nini? Maisha haya.
yangu.
Mwambie TV tu, TV hapa hii hataki sikia sasa hivi.
Jitahidi, umesikia? Achana na TV. TV utakuja kununua ya kwako, utaangalia utakavyotaka, umesikia?
Nampa nini? Na hii inaendelea sana.
Yaani hivi vitu hivi vidogo vidogo unavyovipenda, hii misele unayopiga hii utakuja kupiga sana. Umetoka zako kazini una
Hata sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa hivyo hivyo.
kwa hivyo hivyo, na tuliambiwa hivi hivi, someni.
Lakini sasa hivi tunavyo, tusome, kusoma.
Mwisho wa siku tukanunua TV zetu, hatuendi kwa majirani kuangalia TV. Sasa kwa mfano wewe kila siku hivi hivi, mwisho wa siku na wewe unapata mchumba au anakuzalisha huko mtaani, maisha yanazikuwa magumu.
Mimi mahali yaani ukipata mchumba kwenye mahali usinisahau.
Ah, jamani sisi tuishie hapo. Soma kwanza, sawa?
Ndio, siolewi, nasoma.
Usome kwanza, sawa?
Ndio.
Ukishamaliza kusoma mambo mengine yote yataendelea. Umesikia? Haya, mtazamaji wa DTV, sisi hatuna la ziada, lakini kimsingi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukifahamu mengi ambayo tunakuletea kupitia DTV.